KUENENDA KAMA KRISTO ALIVYOENENDA. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6. Sikiliza haya maneno, ni maneno muhimu sana.
Yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Asante sana. Hebu tuseme haya maneno, yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake. Sauti haitoshi. 1, 2, 3.
Yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake,
Imempasa
imempasa
kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Unafahamu, ni somo ambalo ni muhimu kwa sababu linamtaka Mkristo aweze kuenenda katika maisha ya Kikristo kwa mfano wa Kristo Yesu mwenyewe. Na unafahamu ni muhimu kwa sababu nyakati ambazo tunazo ni nyakati za utandawazi, ni nyakati ambazo mitandao pia ya kijamii imeenea sana. Na unajua kwa upande mmoja ama mwingine mitandao ni mizuri ikitumika vizuri, lakini mitandao pia ni mibaya kama itatumika vibaya. Nimekuwa mara kwa mara napita kwenye kurasa za Facebook, nimekuwa nikipita kwenye Instagram, nimekuwa nikipita kwenye YouTube na sehemu tofauti tofauti, na kuangalia mambo mengine yanayoendelea na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Na unapofuatilia utashangaa, kwa sababu ukifungua utakutana na habari labda za matangazo ya biashara, utakutana na nyingine za matangazo ya waganga, utakutana na nyingine za mapenzi, utakutana na nyingine, yani kuna habari nyingi zaidi za mambo ya kidunia zaidi kulikoni za mambo ambayo ni ya Mungu. Na watu wa Mungu tunatakiwa tuongeze bidii kama tunatumia mitandao ya kijamii kuweka mambo yanayohusu Mungu, kuweka nyimbo, kuweka mahubiri, kuweka mafundisho, kuweka vitu ambavyo vyaweza kufundisha wengine. Sasa angalia Biblia inaposema yeye ambaye anakaa ndani yake, ni somo ambalo ni muhimu kwa sababu Mtume Yohana anasema yeye anayekaa ndani yake. Kukaa ndani ya Yesu Kristo ni kumjua yeye, lakini pia kukaa ndani ya Yesu Kristo ni kumpenda yeye. Sasa Biblia inasema yeye asemaye kwamba anakaa ndani yake, anasema imempasa kuenenda mwenyewe kama jinsi yeye alivyoenenda. Kwa hiyo lazima tuangalie Yesu alienenda vipi katika maisha na mambo mengine kama hayo. Kwenye Wakolosai sura ya 2, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7.
Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu
Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu
Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa kuwa imara kwa imani kama mliofundishwa, mkizidi kutoa shukrani.
Asante sana. Unajua, katika maisha yetu tunampokea Yesu Kristo kama Bwana, tunampokea kama Mwokozi, tunampokea kama Mfalme. Biblia inasema basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana. Kumpokea Yesu huwa ni mwanzo wa safari ya maisha ya Kikristo. Kumpokea Yesu huwa ni mwanzo wa safari ya maisha ya wokovu. Kumpokea Yesu huwa ni mwanzo kabisa, ni mwanzo kabisa wa maisha. Ni kama mtoto anapozaliwa na mama yake katika dunia hii, unakuwa ni mwanzo kabisa wa maisha yake hapa duniani wakati amezaliwa. Sasa tunapompokea Yesu Kristo, unakuwa ni mwanzo kabisa wa maisha ya Kikristo. Lakini angalia Mtume Paulo anaposema na Wakolosai, anasema kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Anasema wenye shina na Wenye kujengwa katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Anatumia mifano miwili, wenye shina kama mfano wa mti. Mti huo unakuwa na shina na unafahamu lile shina la kipekee sana, kwa sababu linapokuwepo shina kuna mizizi inakuwa imekwenda mbali sana huko chini, na ndio maana mti si rahisi kuangusha, hata kama utakuwa mrefu vipi, hata kama utakuwa mnene vipi, ukapanda juu mrefu kabisa, mti huu ni mnene kweli kweli, lakini shina lake ni imara. Kwa nini? Kwa sababu lina mizizi ndani yake. Biblia inasema hivi, wenye shina katika yeye, wenye shina katika yeye. Lakini anatumia mfano pia wa nyumba, wenye kujengwa katika yeye. Anasema enendeni katika yeye, wenye shina katika yeye, wenye kujengwa katika yeye. Lakini anasema mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Mafundisho tunayopata yanakusudia kutufanya imara. Mafundisho tunayopata yanakusudia kutuimarisha. Kwa hiyo kumpokea Yesu Kristo kwa ni mwanzo wa maisha mapya, ni mwanzo wa maisha ya Kikristo. Na kama jinsi ambavyo mtoto anazaliwa, ananyonyeshwa, anatakiwa kupata maziwa, wakati mwingine anaangaliwa kama ana homa au yuko vizuri, wakati mwingine anapewa chakula, wakati mwingine anafundishwa jinsi ya kutambaa, jinsi ya kutembea kama mtoto tu. Ndivyo Mkristo ambavyo maisha yake yapo. Anapookolewa anakuwa kama mtoto, na ndio maana wakati wa utoto unakuwa ni wakati wa kipekee kidogo, kwa sababu wakati mwingine anakosea, mama au baba anamchukulia, anamuonya, anamwelekeza. Wakati mwingine kadri anavyoendelea kukua ndivyo anavyozidi kuimarishwa na vile ambavyo familia inataka iwe. Tunapookolewa tunafanywa katika familia ya Yesu Kristo. Kuna wakati niliwaambia mahali hapa, mimi ndugu zangu wako Tanga na huko mikoani na sehemu nyingine, na Kilimanjaro sina ndugu wengi, unaona, sina ndugu wengi, lakini tunapookolewa tunaingia katika familia mpya ya Yesu Kristo, tunaingia kwenye familia mpya ya Bwana wetu, na ninyi mnakuwa ndugu zangu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nahitaji kuwaona mara kwa mara, nahitaji kuwa karibu na ninyi, nahitaji kuwa kuongea na ninyi, kwa sababu tunakuwa ndugu katika Bwana. Unaona, tunaunganishwa wote katika Bwana. Ni mwanzo tu wa maisha tunapookolewa, lakini tunapaswa kuendelea katika Kristo, kuendelea katika mambo ya imani siku baada ya siku. Ndio maana nimekupa mfano wa huo mti au mmea, mizizi huwa inakwenda chini sana. Wakristo ambao wameokolewa, mizizi yao iko kwa Kristo mwenyewe. Unapoweka mizizi kwa Kristo mwenyewe na si kwenye vitu vingine. Nimeona baadhi ya miti unaweza ukaukata ukakatwa kabisa, lakini ile shina likabaki na mizizi ikabaki, na unajua mvua ikija, na wakati mwingine hata kama mvua haijaja, kwa sababu mizizi imeshakwenda mbali, inapata maji huko mbali, unakuta mti unachipua tena, mti unachipua tena, hata kama umekatwa. Kwa nini? Kwa sababu shina lake limewekwa katika udongo, mizizi imekwenda chini sana ya ule mmea na uko imara kabisa, hata kama ukikatwa bado unaweza kuchipua tena. Wakristo, mizizi yetu tunaiweka kwa Yesu Kristo, tulipompa Yesu Kristo maisha. Sasa Biblia inasema kama jinsi mlivyompokea Yesu Kristo, enendeni kama yeye alivyoenenda. Enendeni kama yeye alivyoenenda. Sasa kuenenda katika Kristo kunaonekana wapi? Hiyo nafikiri ndio inakuwa kama changamoto ya watu wengi. Tunasema tunamfuata Yesu Kristo, tunakwenda mbinguni, tunakwenda je, tuna enendaje kama Kristo ambavyo ameenenda? Unafahamu mafundisho Lakini kuenenda katika Kristo Yesu kama jinsi alivyoenenda, kwanza ni kuishi maisha yako ya kila siku kwa kufuata mfano wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hebu tuseme haya maneno, ni kuishi maisha yako ya kila siku kwa kufuata mfano wa Kristo Yesu. Hebu nikwambie kitu kimoja. Maisha ya Kikristo yana kitu cha kufuata. Tunapokuwa hatujaokolewa tunafuata waganga. Tunapokuwa hatujaokolewa tunakwenda kwenye makaburi, tunachinja mbuzi, tunatoa mitambiko, tunafuatilia mizimu inasemaje, tunakataa, tunafuata vitu fulani. Lakini ukishaokolewa na kuanza maisha mapya, mfano wako unakuwa ni Kristo Yesu. Kwa hiyo ni kufuata mfano wa Yesu Kristo katika maisha yako ya kila siku. Kila unachofanya, kila unachotenda, unajiuliza, je, kama angekuwa Kristo mahali hapa angefanya hivi? Unapo kwenda kwenye maeneo ya kazi, unapokuwa kwenye maofisi, unapokuwa kwenye biashara, je, kama angekuwa Kristo Yesu angefanya? Unamfuata kwa kila kitu. Sasa ni kuishi maisha yako ya kila siku kwa kufuata mfano wa Kristo Yesu. Lakini mfano wa Kristo Yesu unaonekana wapi? Unaposoma kwenye Mathayo 11:29, Biblia inasema hivi, Mathayo 11:29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Angalia kwenye Mathayo 11:29, unaweza ukaandika kwa wanaoandika. Kuenenda kama Kristo alivyoenenda, kuishi maisha yako kila siku kwa kufuata mfano wa Kristo kunaonekana kwenye maeneo gani? Kwanza kunaonekana katika ile hali ambayo ni ya upendo, utii na unyenyekevu. Anasema mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Maisha yetu ya Kikristo yanapaswa upendo uonekane, kujaa upendo uonekane, lakini yawe maisha ambayo yana utii. Utii katika neno, utii kwa watumishi, utii katika huduma, utii katika kila jambo ambalo unafanya. Maisha yetu ya utii yanatakiwa kuonekana, lakini maisha ya unyenyekevu. Unyenyekevu unaozungumziwa si ile hali ya kutembea umeinama au chochote umenyong'onyea au chochote kwamba ni mnyenyekevu. Ni ile hali ya kuchukuliana na mambo wakati yanapotokea. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna jambo la pili, kuishi maisha yako kila siku kwa kumfuata mfano wa Kristo kunamaanisha nini? Kunaonekana katika rehema na msamaha, hata kwa watu ambao wametuumiza kupita kiasi. Sikilizeni niwaambie, maisha ya Kikristo ni maisha ya rehema. Maisha ya Kikristo ni maisha ya msamaha. Haijalishi kama unapita kwenye changamoto gani, haijalishi kama unapita katika kitu gani, bado unatakiwa kusamehe. Yesu Kristo alitusamehe bure kabisa. Wengine tulikuwa wachawi, wengine tulikuwa waganga, wengine tulikuwa wazinzi, wengine tulikuwa waongo, wengine tulichukua waume za watu, wengine tulichukua wake za watu, wengine, kila mmoja alikuwa na kitu ambacho amefanya. Lakini Yesu Kristo alitusamehe, tena alitusamehe bure bila malipo yoyote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuishi maisha, kama unataka kuenenda kama Kristo alivyoenenda, maisha yako lazima yawe maisha ya rehema, lazima yawe maisha ya msamaha. Lazima ukubali kuwasamehe wengine, lazima ukubali kuchukuliana na watu wengine. Unaona, hilo ni jambo ambalo la pili na ni muhimu. Lakini jambo la tatu, kuenenda kama Kristo alivyoenenda ni kuishi maisha ya kila siku kwa kufuata mfano wa Kristo Yesu.
Sasa mfano wa Kristo Yesu unaonekana wakati tunajali maombi na kutenga muda wa kuzungumza na yeye. Maombi yatatoa mwongozo. Maombi yanatia nguvu. Hebu nikwambie kitu kimoja ambacho kitakusaidia sana. Unafahamu katika maisha yako, katika huduma, katika nyumba, katika ndoa, popote pale, hata kwenye maeneo ya kazi, kuna vitu ambavyo huviwezi kwa nguvu zako mwenyewe. Kuna vitu ambavyo huviwezi kwa akili zako mwenyewe. Watoto wanapokuwa watoto, wanapokosewa na mtu huko nje, anaweza akakimbia moja kwa moja mpaka kwa baba yake. Akifika kwa baba yake akamweleza baba kwamba kuna mtu fulani amenipiga, kuna mtu fulani amenikosea hiki, amenikosea kile. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wanataka kushirikisha hitaji walilonalo ili walitoe, lakini wanajaribu kumwambia mwenye uwezo kuliko wao. Mungu tunayemwabudu ana uwezo kuliko sisi, na yeye ni baba yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo, tenga muda. Yesu Kristo alitenga muda kila wakati alipofanya huduma, aliombea watu, alihubiri, alifungua wengine, alifufua wafu. Baada ya muda akajitenga nao, akaenda mlimani ili kuomba. Alijitenga nao kwenda kuzungumza na baba yake, kwa sababu katika mazungumzo yale unapata nguvu, lakini katika mazungumzo yale unapata mwongozo sahihi juu ya yale ambayo unataka Mungu akuongoze. Okay, niliweke hivi. Maombi yatakusaidia mambo mawili makubwa. La kwanza, yatakupa mwongozo sahihi katika kile ambacho unataka kuongozwa. Yatakupa mwongozo sahihi kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini jambo la pili, maombi kama jinsi ambavyo nimesema yatakupa mwongozo, lakini pia yatakutia nguvu. Kuna wakati tunashuka mioyo, kuna wakati tunakatishwa tamaa, kuna wakati tunakataliwa, kuna wakati tunapingwa, kuna wakati tunaonekana si kitu, kuna wakati hatuthaminiki, kuna wakati tunaonekana kama ni wa kawaida, kuna wakati jamii haikuelewi ati. Lakini maombi ni ya kipekee, yatakupa mwongozo katika kile ambacho unahitaji mwongozo. Lakini maombi ni ya kipekee kwa sababu yatakutia nguvu mahali ambapo unahitaji kutiwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati Yesu alikata tamaa, na kilichomkatisha tamaa ni wakati watu wanapanga kumuua, wanapanga hivi aende msalabani, wanapanga mikakati, wanapanga, akaenda akaomba. Na unajua alipoomba, Biblia inasema akazungumza na Baba, akamwambia Baba, ikiwezekana hiki kikombe kingeniepuka siku ya leo. Baba, ingewezekana hiki kikombe kiniepuke, maana ni kikombe kizito, lakini si mapenzi yangu bali yako yatimizwe. Akaomba, Biblia inasema mpaka hari ni hii jasho, mpaka jasho ikatoka, na ile jasho ilikuwa kama matone ya damu. Lakini pamoja na hayo, Biblia inasema malaika wakashuka wakamtia nguvu. Haleluya! Kuna wakati unakataliwa mpaka na ndugu. Kuna wakati unaweza kukataliwa mpaka na mama au na baba. Kuna wakati unaweza kukataliwa na jamii. Nini kitakusaidia? Ni maombi. Tunaenenda kama jinsi ambavyo Yesu Kristo alienenda, na hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, kuenenda kama Kristo alivyoenenda kunaonekana wakati tunapotenga muda kwa ajili ya neno. Sikiliza nikwambie, kuyafanya mapenzi ya Mungu si kitu rahisi kama unavyofikiri. Lakini kujua mapenzi ya Mungu ni yapi si kitu rahisi pia. Lakini kupitia neno, tunapotenga muda kwa ajili ya neno, tunapotenga muda wa kusoma neno, wa kujifunza neno, wa kusikiliza neno, wa kulitendea neno la Mungu kazi, tunapofanya vile ni rahisi kuyafanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu yamewekwa kwenye neno lake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika jambo la kwanza, kuenenda kama Kristo alivyoenenda ni kuishi maisha yako ya kila siku kwa kufuata mfano wa Kristo Yesu. Na mfano wa Kristo uko wapi?
Unaonekana katika upendo, utii na unyenyekevu kama jambo la kwanza. La pili, unaonekana katika rehema na msamaha hata kwa watu ambao wametuumiza kwa sababu zozote zile. Lakini jambo la tatu, unaonekana wakati tunapojali na kutenga muda kwa ajili ya maombi, ni kitu ambacho ni muhimu. Jambo la nne, unaonekana wakati ambapo tunatenga muda kwa ajili ya neno la Mungu. Lakini kuna jambo la tano, unaonekana wakati tunapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tunapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kitu ambacho ni cha muhimu. Kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu itakusaidia katika kushinda dhambi. Kuna mahali naenda kidogo. Unaweza ukasema kuenenda kama Kristo kuna faida gani? Iko faida, iko faida. Unajua, kuenenda kama Kristo ni kumfuata Kristo alivyoenenda, ni kuenenda kama yeye, ni kuenenda katika yale ambayo nimekuambia. Faida yake ni nini? Kwanza, inaleta amani ya ndani. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Maisha yamejaa changamoto. Kuna kukabiliana na vitu, kuna kukabiliana na mambo, kuna kukabiliana na majaribu, kuna kukabiliana na mambo ya ndoa. Juzi nilikuwa mahali fulani, tukawa tunaangalia katika TV, na tulipokuwa tunaangalia kuna kipindi kilikuwa kinarushwa ambacho kinahusisha mambo ya ndoa na wanaeleza juu habari ya ndoa toka mtu amechumbiana, wanapokwenda kufunga mpaka harusini, mpaka baada ya mapumziko na mambo mengine. Sasa mmoja walikuwa anatoa wosia kwa binti, akamwambia hivi, kuna mambo nataka nikwambie juu ya ndoa. Hiyo ndio ilileta mjadala sasa na wale ambao tulikuwa nao pale. Akasema wosia nataka nikupe mimi ni kwamba ndoa ni kuvumilia. Lazima uhakikishe unavumilia mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana. Sasa alafu tukangoja anaendeleaje, akaacha, akawa amemaliza. Sasa mjadala ukaanza, kwani ndoa ni kuvumilia kweli? Bwana asifiwe sana. Kwani ndoa ni kuvumilia kweli? Maana tulitarajia labda angesema ndoa ni amani, upendo na furaha. Bwana asifiwe sana. Halafu hayo mengine ya kuvumilia yaje huko mbele ya safari. Lakini ukweli ndoa ni amani, ndoa ni furaha. Bwana asifiwe sana. Unaona, sasa changamoto zinaweza zikatokea nyingi mbalimbali, lakini nini ambacho kitakusaidia? Amani ya ndani itakusaidia kukabiliana na changamoto za maisha pasipo hofu. Amani ya ndani, unakabiliana na changamoto ambazo zinatokea pasipo mashaka. Lakini amani ya ndani ni ya kipekee kwa sababu inakusaidia pia kujenga afya bora. Watu wengi afya zao zina shida, watu wengi afya zao zina mgogoro kwa sababu ya kukosa amani. Unapokosa amani, mwili wako unaathirika. Unapokosa amani, kuna shida inatokea ndani ya moyo wako. Lazima uweze kufahamu. Watu wana matatizo mengi, wengine magonjwa ya moyo, wengine kwa sababu ya kukosa amani. Mara nyingi usiuache mwili wako na roho yako ikawa inakosa amani mara kwa mara, si njia bora kwenye maisha. Kwa hiyo hii ni faida kubwa ya kwanza, faida ya kuenenda kama Kristo alivyoenenda kunaleta amani ya ndani. Ukienda kama yeye anavyoenenda, amani itatawala kwenye maisha yako. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kunaleta uhusiano mzuri na yeye. Unajua, mtu anapojua kwamba unamfuata, unajua mtu anapojua kwamba yeye ni kielelezo kwako, anapojua kwamba yeye ni mfano kwako, angalia uhusiano wako na yeye unakuwa mzuri. Kwa hiyo uhusiano wako na Yesu Kristo utakuwa ni mzuri, na kama uhusiano ukiwa ni mzuri utakufanya ulijue kusudi la Mungu, lakini pia ulitumikie kwa mafanikio. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, unapokuwa na uhusiano mzuri na Yesu Kristo, itakufanya ulijue kusudi.
La Mungu, lakini itakufanya ulitumikie kusudi. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano na yeye yako vizuri. Lakini pia kuna jambo la tatu kama faida, inaleta ushindi dhidi ya dhambi. Unafahamu dhambi ni ya kipekee kidogo, na kama kanisa sana uhuru, lakini kanisa pia linahitaji nguvu za kiroho. Na unajua dhambi huwa ni kizuizi. Kumshinda shetani huwa ni changamoto kwa watu wengi kwa sababu ya dhambi. Lakini kumfuata Kristo, kuenenda kama Kristo alivyoenenda, kunaleta ushindi dhidi ya dhambi, kwa sababu yeye alishinda dhambi. Kwa hiyo na wewe pia utashinda dhambi, kwa sababu yeye alimshinda shetani, na wewe pia utamshinda shetani. Bwana asifiwe sana. Hii ni kama faida nyingine. Kuna faida ya nne pia, kunaleta mwongozo sahihi wa maisha. Unafahamu, pamoja na mahusiano mazuri na Mungu, lakini tunaishi kwenye jamii ambayo tunahusiana nayo. Kuna watu ambao tunahusiana nao makazini, kwenye maofisi, kwenye garage tunafanya, kwenye maeneo ya biashara, kwenye huduma tunakwenda, kuna watu tunahusiana nao. Sasa hawa watu unahitaji mwongozo sahihi, na mwongozo sahihi, ikiwa utamfuata Yesu Kristo utapata mwongozo sahihi, jinsi ya kukaa na yule, jinsi ya kuishi na yule, jinsi ya kufanya kazi na huyu, jinsi ya kufanya kazi na yule, na kwa amani mtasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna jambo la tano kama faida, kuna kuandaa vizuri kwa ajili ya uzima wa milele. Pamoja na uzima tulionao sasa, lakini kuna uzima baada ya huu. Kuna uzima baada ya huu. Kwa hiyo kuna kuandaa vizuri, maana unamfuata yeye. Kwa hiyo maana yake maisha yako yatakuwa matakatifu, yenye kumpenda, yenye kumjali, yenye kuyatenda mapenzi ya Mungu, yenye kufanya kazi ya Bwana, yenye kufanya hivi. Kwa hiyo tunaenenda kama yeye alivyoenenda. Yeye anakuwa mfano wetu. Kwenye Biblia kuna mifano kama miwili naweza nikakupa. Unafahamu, unafuata madhara ya kutokuenenda kama Kristo alivyoenenda. Ukitaka kujua madhara ya kutokuenenda, chukua hayo niliyokuambia kama faida, yageuze kinyume chake. Ukiyageuza kinyume inakuwa ni madhara. Kwa mfano, katika jambo la kwanza kunaleta amani ya ndani. Sasa kama usipoenenda kama Kristo, mara nyingi utakosa amani, mara nyingi moyo utavurugika, mara nyingi utajisikia vibaya, mara nyingi unaona. Lakini pia katika jambo la pili nilisema kwamba inaleta uhusiano mzuri na yeye. Kwa hiyo ukienenda kwa kutokumfuata yeye, uhusiano mzuri na yeye utaharibika. Uhusiano mzuri na yeye utaharibika. Na unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukishaokolewa, yeye anafanyika baba kwako. Ukishaokolewa, unanunuliwa kwa damu ya thamani. Kwa hiyo uhusiano mzuri na yeye ni kitu ambacho cha muhimu. Sasa uhusiano ukivurugika mzuri, hata kwenye maisha ya kawaida, uhusiano unapovurugika, wewe na mke wako au na mume wako, wewe na watoto wako, kuna mambo ambayo yanatokea ambayo hayako vizuri. Na uhusiano unapovurugika pamoja na Mungu wetu, kuna mambo hayataenda jinsi ambavyo tunataka yaende. Lakini pia ukifuata katika ile faida ambayo ni ya tatu, kunaleta ushindi dhidi ya dhambi. Maana yake kwenye madhara ni kwamba kama hutaenenda kama Kristo anavyoenenda, hutashinda dhambi. Dhambi itakushinda kila wakati, itakushinda. Kuna dhambi ambayo inatuzinga kwa upesi, nitakuja kuifundisha wakati fulani. Dhambi ambayo inatuzinga kwa upesi ni nyepesi kuangusha watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu ni dhambi ambazo ulizitenda ukiwa duniani, ulizitenda ukiwa kule duniani na zilitawala sana maisha yako. Unapokuja ndani ya Yesu Kristo, zile zinakurudia kwa haraka na kuzinga kwa haraka, na ambazo unahitaji kupata ushindi. Bwana asifiwe sana. Sasa nitakuja wakati mwingine kwa neema ya Mungu kuja kuyazungumzia hayo. Lakini sasa, kwa hiyo kama kunaleta ushindi, sasa madhara ni kinyume chake, utakosa ushindi.
Utakosa, unataka kushinda hapa, unashindwa. Unataka kushinda pale, unashindwa. Unataka kumuona Bwana hapa, humuoni. Unaona, unakosa. Lakini kwenye jambo la nne, kuleta mwongozo sahihi katika maisha, utakosa mwongozo sahihi. Ni madhara, utakosa mwongozo sahihi. Utakwenda zigizaga, uelewe ende huku, uelewe ende kule, uelewe ende hivi. Ni kama mtu anakuwa na wachumba wawili au watatu, uelewi yupi ni mchumba sahihi. Sasa ambaye anamfuata Kristo atamwelekeza. Kuna uongozi wa Roho pale, atamwelekeza huyu ni sahihi kuliko hawa, huyu ni sahihi kuliko hawa, na atakwenda kwa mtu sahihi. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha ya ndoa kama kuolewa na mwanaume ambaye si sahihi. Bwana asifiwe sana. Hakuna, usilazimishe, hakuna kabisa. Lakini sikiliza, kama mtu ni sahihi kwenye maisha yako, atafanyika baraka, atakuwa wa kipekee, atakusaidia, anaweza kukuinua, anaweza kusapoti huduma, anaweza kusapoti wokovu wako, anaweza kusapoti njia zako, anaweza hivyo. Nimeona watu ambao wameolewa na watu ambao si sahihi, na unajua alikuwa na huduma, baada ya kuolewa huduma ikafa. Sikiliza, ni tatizo kuolewa ama kuoa mtu ambaye si sahihi. Sema amen. Vijana sema amen. Vijana sema amen. Ni mtego. Lakini ukipata mtu ambaye ni sahihi, hata mtu ambaye anaona ndoa ni shida, unaweza kuona wewe ndoa ni shida, mbona wengine wanafurahia maisha kwenye ndoa hizo hizo? Na kuombea ndoa yako ufurahie maisha. Na kuombea ndoa yako ufurahie maisha. Na kuombea ndoa yako ufurahie maisha kwa jina la Yesu. Sawa. Lakini pia kwenye jambo la tano kuna kuandaa vizuri kwa uzima. Maana yake usipoenenda kama jinsi ambavyo Kristo yupo kwenye madhara, utakosa ule uzima. Sasa hii ni madhara ambayo yako kinyume. Nikupe mfano miwili tunapomaliza katika mchana wa leo. Wa kwanza ni Ruth. Kuna binti mmoja anaitwa Ruth katika Biblia. Binti wa ajabu ambaye amewahi kutokea. Kama hicho kitabu utakipata, Ruth sura ya kwanza. Ni binti ambaye amewahi kutokea katika Biblia. Ni binti ambaye ni wa ajabu sana. Maisha yake yalikuwa maisha ya ajabu. Uamuzi wake ulikuwa uamuzi wa ajabu, na kila alilotenda lilikuwa la ajabu. Unafahamu, wao ni mabinti ambao waliolewa katika nyumba moja, na walipoolewa katika nyumba hiyo, unajua walikosa watoto na waume zao, lakini pia waume zao walifariki, waume zao walikufa. Yeye pamoja na binti mwingine ambao waliolewa katika familia moja, na walipofariki waume zao, unajua kilichotokea ni kwamba walikaa na mama mkwe, na walipokaa na mama mkwe kwa muda, yule mama mkwe akaona sasa vijana wangu wameshafariki, hawa mabinti wamebaki hapa, na mimi sina kitu ambacho naweza nikafanya juu yao, mimi sina chochote kile, wala sina mtoto tena, kwa sababu sina mume, lakini pia umri umesha kwenda. Kwa hiyo cha kufanya ni waruhusu hawa mabinti waende kwao, warudi kwa wazazi wao, wakaolewe tena, wapate waume wengine. Lakini ngoja nikwambie, kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe katika siku hii ya leo. Ni kitu ambacho ni cha ajabu. Binti huyu Rutu ana mfano wa ajabu katika Biblia, ana mfano wa ajabu kwa watu wa Mungu. Biblia inasema juu yake kwamba wakati mama mkwe anaongea nao, aliwaambia wote wawili, aliwaita wote wawili. Alipowaita akasema hivi, mimi sasa hivi ni mzee, narudi kwetu kama katika uzee wangu, lakini ninyi pia ni mabinti bado, mwaweza kuolewa tena, mwaweza kuolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo mtafute, mrudi kwenu, mkatafute pia waume watakao waoa kule kwenu. Lakini sasa unaposoma katika Biblia, Rutu sura ya kwanza, kwa wanaoandika, mstari wa 15. Nitasoma hapo, au Elisha, hebu tusomee hapo 15.
15.
Okay, labda kwa ajili ya wale ambao hatusomi sana Biblia, anzia 14.
Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe Lakini Ruthu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemegi yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemegi yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nifuatane nawe. Maana wewe uendako nitakwenda, nawe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale alipokufa Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa.
Utakapokufa.
Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenganisha wewe nami.
Asante, panatosha hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama kawaaga hawa mabinti. Baada ya kuaga, Biblia inasema wakalia, wakakumbatiana sana. Baada ya hapo nini, yule mmoja akaondoka. Walikuwa mabinti wawili wameolewa katika nyumba na vijana wawili tofauti, na vijana walishafariki. Na unajua, na mama mkwe pia mume wake alishafariki. Kwa hiyo yule mmoja Orpa akaaga, akakubali kurudi kwao. Lakini angalia Rutu maneno ambayo anasema, asema usinisihi nikuache nisifuatane nawe. Uendapo nitakwenda, ukaapo nitakaa, watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Unajua kwa nini anasema maneno hayo? Ni sehemu ya kuenenda, ni sehemu ya kumfuata, ni sehemu ya kwenda pamoja na yeye. Angalia, tunapozungumzia kuenenda pamoja na Kristo Yesu, tunazungumzia ile hali ya kumfuata popote, kukaa naye popote, kuishi naye popote, kutembea naye popote, kwa neno au kwa tendo. Hata kama uko kanisani au uko nje ya kanisa au uko sokoni au uko darasani au uko popote, yani popote. Usiseme hapa nina Yesu lakini hapa namwacha, hapa nina Yesu hapa namwacha kidogo, hapa nina Yesu hapa namwacha. Popote, ikiwa ni sokoni uko naye, ikiwa ni gerezani uko naye, ikiwa ni shuleni uko naye, ikiwa ni kanisani uko naye, popote pale. Angalia Rutu anasema, na huyu binti kwa maneno haya na kwa jinsi hii ni kati ya mabinti ambao walibarikiwa. Huyu ni binti wa mataifa, ni Moabu, yeye ni Moabu. Na unajua waliolewa na wale vijana wa Israeli. Angalia, yeye ni Moabu, lakini katika wale ambao wamepitisha uzao kumleta Yesu Kristo Bwana katika dunia hii, yeye yupo kwenye orodha hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya yale anaweza kuambatana na kitu, kushikamana na kitu. Kanisa, na waomba tushikamane na Yesu Kristo Bwana wetu, tushikamane naye, maana hatatuacha, maana hatatupungukia kama tukimfuata kwa mioyo yetu yote. Bwana asifiwe sana. Lakini ngoja nikupe mfano mwingine. Mfano mwingine ni wakati Eliya akiwa na Elisha. Na unajua Eliya alikuwa nabii na Elisha alikuwa anamsaidia katika huduma. Na unajua wakati wa Eliya kwenda mbinguni ulifika. Na ulipofika wakati wa Eliya kwenda mbinguni, Elisha akahisi huyu jamaa ataondoka. Elisha akahisi kwamba huyu jamaa ataniacha. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema kwamba Eliya akamwambia kwamba sasa mimi nilikuwa naomba ukae mahali fulani. Na unajua Elisha kwa sababu alijua, akasema hapana, popote ambapo utakwenda na mimi pia nitakwenda na wewe. Akatoka mahali fulani wakaenda mahali pengine. Wakafika pale, Eliya akamwambia naomba pia ubaki hapa. Angeweza kusema sawa, mtumishi wa Bwana, mimi nitabaki hapa na mambo mengine wacha niendelee na kuomba. Akasema hapana, uendapo nitakwenda. Akaenda tena mahali pengine akiwa anafuatana naye, anaambatana naye, anafuata kielelezo chake, anafuata mfano wake, anaenenda kama yeye anavyoenenda. Na unajua katika sehemu ya mwisho alimwomba, akamwambia hivi, Eliya akamwambia Elisha, maana amejua sasa naondoka hapa, akamwambia omba chochote unachotaka nikupe. Yesu Kristo pia anapoona tunamfuata, tunaenenda kama jinsi ambavyo anataka tuenende, wakati unafika ambapo anasema omba chochote. Haleluya, omba chochote. Na unajua Elisha akafikiri, nitaomba nini kwa huyu mzee? Nitaomba kitu gani kwa huyu mzee? Biblia inasema akasema, unipe tu upako ulionao, naomba huo upako ulionao maradufu. Na ngoja nikwambie katika Biblia jinsi ilivyo. Elisha alipata upako maradufu. Maana unajua nini?
Eliya alifanya miujiza mikubwa ya ajabu 7, lakini Elisha alifanya 14 mikubwa, mara mbili zaidi. Alipata mara mbili zaidi. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, unapoenenda na Yesu Kristo si kwa hasara, ni kwa faida. Unaona, anasema omba lolote utakalo nikupe. Akisema mimi nahitaji upako maradufu. Na unajua Eliya akaona hili jambo gumu, kasema ukiniona nikiondoka, ukiniona nikiondoka. Ilikuwa hapo mimi nafikiri sasa alimpa kazi ya ziada. Ilibidi Elisha labda asifumbefumbe macho, ilibidi awe anatazama hii, maana ukiniona nikiondoka umepata. Bwana asifiwe sana. Na ghafla wakiwa wanaendelea, wakiwa hivi, wamevuka Jordan, wameenda sehemu nyingine, wakiwa wanaendelea, ghafla yakaja magari ya moto kutoka mbinguni. Yalipokuja magari yakawa yamekuja kumchukua Eliya, na Eliya akaanza kupaa kwenda katika yale magari, na Elisha akasema, mzee, nakuona. Haleluya, nakuona. Maana anasema ukiniona, na alipoona kweli amemwona. Biblia inasema kwamba lile koti la Eliya likaachiliwa, na unajua likashuka moja kwa moja mpaka kwa Elisha. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, kuenenda kama Kristo alivyoenenda ni kwa faida yako. Sema amen. Sikilizeni, nimekuwa nikisafiri huko na kufanya mikutano na semina. Ndugu zangu, kanisa la Yesu Kristo katika sehemu tofauti limeharibika. Nilikuwa nikihudumia katikati ya kanisa, na nilipokuwa nikihudumia, ghafla Roho Mtakatifu akasema nami kwamba msaidie dada mmoja mwenye ndoa na mapepo. Na mimi nikashangaa. Na unajua nikasema kwamba kuna mtu ana ndoa na mapepo, kuna mtu amefanya ndoa na majini, na kama ni wewe basi nitataka kukuona. Baadaye nikaendelea na somo na mambo mengine nilikuwa nafanya na vitu vingine. Lile jambo likarudi kwa nguvu. Liliporudi kwa nguvu, ghafla bibi mmoja, akasimama katikati ya kusanyiko. Aliposimama pembeni yake ameketi binti. Si binti kwa sababu hajazaa, hapana, ni mama, lakini umri ni mdogo. Ameketi binti. Kwa hiyo akasimama. Aliposimama akamsimamisha, akamgusa huyu mtoto asimame. Kumbe ni mtoto wake. Akasema, mchungaji, hilo jambo linatuhusu hapa. Nikasema okay. Sasa kwa sababu ilikuwa kwenye kusanyiko kubwa la watu, nikasema basi nitaongea na ninyi baada ya ibada hii. Mkutano huu tu ambao nimetoka. Huu tu ambao nimetoka. Na unajua nilipokuja kuongea nao baada ya ile ibada, nikataka kuongea nao na kuwaombea. Kachukua mchungaji mmoja na mchungaji mmoja wa kanisa pia, na tukaanza kuongea naye. Nilipokuwa naongea nilishangaa, hawana amani katika ndoa yao. Ndoa yao imejaa migogoro, ndoa yao imejaa matatizo. Mume wake hajaokoka na huyo binti ameokoka, lakini huyu ni mama yake. Amekuja na mama yake kwenye semina. Huyu ni mama yake. Na unajua akaanza kunieleza jinsi ambavyo yeye amefunga ndoa kwenye ndoto, amefunga ndoa na mapepo, yani kwenye ndoto kabisa, amefunga ndoa na ana familia kabisa. Sasa nikamwambia sasa hivi ana watoto wangapi? Kwenye mwili, kwa mwili ana watoto wanne. Wanne kimwili kabisa, anao wanne, anaishi nao watoto wanne. Okay, nikamwambia ile ndoa ambayo amefunga kwenye ulimwengu wa kiroho, nikaambia mna watoto? Akasema ndio. Wangapi? Akasema wanne tena. Bwana asifiwe sana. Nikajaribu kufikiri watoto wanne na unazaa katika ndoto na unazaa kwa nyakati tofauti, Na wana umri tofauti katika ndoa ya kipepo. Unajua, nikamwambia mambo mengi ambayo kwa ajili yake, lakini tukaomba naye. Alikuwa amejaa mapepo kila aina, na alikuwa kanisani muda mrefu, yuko kanisani, ni mwanakwaya, na unajua alikuwa amejaa mapepo si kawaida. Tukaomba juu yake, tukaomba, na baadaye akafunguliwa. Lakini nikamwambia hivi, hilo ndilo linalochangia kukosekana kwa amani ya familia yenu. Na nikaanza kumweleza mengine juu ya hili. Kwa nini? Kwa sababu kuna wanaume hata wamekufa na kuna wanawake hata wamekufa kwa sababu ya hiyo. Ni tatizo katika ulimwengu wa kiroho. Na unajua, kesho yake tukaendelea na mambo ya semina. Tulikuwa semina ya ndani ya makanisa ya Umoja wa Makanisa. Na tulipoendelea na semina, nikazungumza jambo fulani. Baada ya wakati wa mstari wa maombi, wakaja watu wengi. Binti mmoja akaja. Yeye ni mwimbaji wa kwaya. Hata pale kwaya yake ilikuwa inaimba, na pia yuko kwenye praise team. Yuko kwenye praise. Na unajua alipokuja tukaongea naye. Ni ajabu. Yaani yeye yuko kanisani, akasema mimi niko kanisani, leo nataka kutengeneza na Mungu, niko kanisani, ila ana wanaume 15. Wanaume 15. Na unajua, na yuko kanisani. Na akajaribu kueleza mambo mengi. Yeye aliwahi kuwa dansa, wale madansa wale wa muziki, na watu wa mitandao pia walimtumia sehemu mbalimbali wakitangaza matangazo yao na mambo mengine. Sasa wale wanaume kuna ambao wamemwekea mapepo fulani, wanamtumia kwa shughuli zao pasipo yeye kujua au akijua pia, lakini yuko kanisani. Yaani anaweza akaja tu mtu katika hao wanaume akampa hela au chochote, asema akimpa tu hela, akishika tu hivi, yeye anasikia kizunguzungu, na kesho yake anaweza kaumwa akalala kutwa nzima, ila baadaye anapata nafuu, anapona na mambo mengine. Ila walikuwa wanamtumia, na nilipokuwa namwombea nikashangaa, kwa sababu nikashuhudiwa kwamba wale wanaume walikuwa wanamtumia yeye ili kujipatia faida. Nikakumbushwa yule binti wa Matendo ya Mitume wakati Paulo alipokemea yale mapepo na mambo mengine. Lakini nachozungumzia nini? Alikuwepo kanisani, na nikamwambia binti, sikiliza, sasa uko kanisani, mfuate Yesu Kristo kama jinsi ambavyo umemwamini, enenda kama yeye jinsi ambavyo anataka, ili uweze kufunguliwa. Bwana asifiwe sana. Duniani kumejaa kila aina ya vitu na mambo, lakini twaweza tukashinda tukimfuata Yesu Kristo kama Bwana. Sema amen. Sema amen. Tunaweza tukashinda. Hebu simama kwa miguu yako kwa ajili ya muda, nataka tukomeshe pale. Tunataka kuenenda kama jinsi ambavyo Yesu anaenenda kwa mfano wake katika maeneo tofauti ambayo nimeyataja. Nimetaja maeneo tofauti. Tuenende kama yeye katika upendo, utii na unyenyekevu. Tuenende kama yeye katika rehema na msamaha. Tuenende kama yeye katika mambo ya maombi. Tuenende kama yeye tunapo tenga muda kwa ajili ya neno, lakini tuende kama yeye kwa kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haya mambo kwa muda mfupi waweza kusema na Bwana. Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, mchana wa leo niko mbele zako, naomba unisaidie, maisha yangu, wokovu wangu, huduma yangu, kazi zangu, nienende, nienende kama jinsi ulivyoenenda, kwa jina la Yesu.
Wa leo niko mbele zako, naomba unisaidie maisha yangu, wokovu wangu, huduma yangu, kazi zangu, nienende, nienende kama jinsi ulivyoenenda, Kwa jina la Yesu.
Ziko baraka, uko ushindi, ninapoenenda kama vile unavyotaka, mchana wa leo nisaidie, kuenenda kama unavyotaka.
Ziko baraka, uko ushindi, ninapoenenda kama vile unavyotaka, mchana wa leo nisaidie kuenenda Kama jinsi unavyotaka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baraka zinazoambatana na kukufuata.
Baraka zinazoambatana Na kukufuata.
Baraka zinazoambatana na kuenenda jinsi unavyotaka ziambatane na maisha yangu.
Baraka zinazoambatana na kuenenda jinsi unavyotaka ziambatane Na maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ni rehemu na kunisaidia Pale ambapo nimekwenda isivyo sawa, Pale ambapo nimekwenda kinyume nawe, nisaidie.
Mchana wa leo ni rehemu na kunisaidia. Pale ambapo nimekwenda isivyo sawa. Pale ambapo nimekwenda kinyume nawe, Nisaidie.
Kwa jina la Yesu.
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 Hebu nisikilize tena. Nataka wakati huu uende mbele za Bwana, lakini uende tu umwambie kwamba akusaidie kuenenda kama jinsi yeye anavyotaka, kuenenda kama jinsi alivyoenenda. Halafu baraka zinazoambatana, baraka ni nyingi kuliko zile changamoto ambazo unapitia, kuliko kule kushindwa ambako unashindwa. Baraka ni nyingi zaidi. Nataka umwambie akusaidie, akurehemu, akuwezeshe. Wakati mwingine hatuwezi kwa nguvu zetu, hatuwezi kwa akili zetu. Nimekwambia kwenye dunia ambayo imejaa dhambi, imejaa mambo mengi ya kimitandao yasiyofaa, imejaa mambo mengi ya uzinifu, imejaa mambo mengi ya ulevi, imejaa mambo mengi, dunia ambayo imejaa kila aina ya uchafu. Lakini wewe katikati yao wataka kuonekana mtu wa tofauti, wataka kuonekana binti wa tofauti, wataka kuonekana kijana wa tofauti. Umwambie Bwana akusaidie. Hebu sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie kuenenda kuenenda kama unavyotaka.
Bwana Yesu, naomba unisaidie nenda kuenenda Kama unavyotaka.
Pale ambapo sikuenenda jinsi unavyotaka, naomba rehema.
Pale ambapo sikuenenda jinsi unavyotaka, Naomba rehema.
Mchana wa leo, naomba rehema.
Mchana wa leo, Naomba rehema.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Zaidi ya yote, naomba Bwana, baraka zako zinazoambatana na kukufuata ziambatane na maisha yangu.
Zaidi ya yote, naomba Bwana, baraka zako zinazoambatana na kukufuata ziambatane Na maisha yangu.
Baraka zako zinazoambatana na uwana ziambatane na maisha yangu.
Baraka zako zinazoambatana na kukufuata ziambatane Na maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu nenda mbele za Bwana.
Yes, Baba, katika jina la Yesu, nenda tu mbele za Bwana, mwambie tu Bwana akusaidie. Omba rehema, mwambie Bwana pale ambapo umenenda pasipo mapenzi yake, umenenda sawa, umeenda kwa akili zako, mwambie Bwana akurehemu tena katika majira haya. Lakini zaidi sana omba Bwana akubariki tena, akupe neema ya kuenenda kama yeye alivyoenenda. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Bwana kwa ajili ya neno hili zuri ambalo umesema nasi tena katika mchana wa leo kupitia kinywa cha mtumishi wako baba yetu askofu. Baba, naomba utupe neema tena katika wakati huu sisi na watoto wetu, ili kwamba tuenende kama ulivyonenda. Usinyamaze mtu wa Mungu, hebu sema kitu mbele za Bwana, mwambie Bwana akusaidie. Tunahitaji kuenenda kama Yesu Kristo alivyoenenda. Basi Bwana uturehemu, utusaidie katika mchana wa leo. Tunaomba neema yako katika mchana wa leo Bwana, utusaidie, malaika zako wakatuwezeshe ili tuenende kama jinsi ambavyo Bwana wewe unataka tuenende katika jina la Yesu Kristo. Tupe neema Bwana, tupe uwezo, tupe nguvu ili tufanye mambo yote kama jinsi ambavyo tumejifunza ya kwamba si jambo rahisi kuyafanya mapenzi yako, si jambo rahisi, lakini tukienenda kama wewe ulivyoenenda, ni kweli Bwana tutaweza kuyafanya mapenzi yako, kwa sababu wewe Kristo Yesu utatusaidia tena katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu, tupe neema tena sisi na watoto wetu, tupe neema tena Bwana kama kanisa la mahali hapa, tupe tena neema Bwana katika mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu umetusaidia katika wakati huu.
Hebu sema tena maneno haya katika mchana wa leo.
Katika jina la Yesu Kristo. My God.
Hebu sema, Bwana Yesu, kwa damu yako ya thamani, mchana wa leo na ukabidhi mikononi mwako, Juma lijalo na likabidhi mikononi mwako, likawe juma la baraka kwangu, likawe juma la uzima kwangu, kwa jina la Yesu, likawe juma la amani, la furaha, la baraka, kwa jina la Yesu, Juma lijalo, likawe juma la kukuona, katika jina la Yesu, ninakataa kila kazi ya shetani kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maisha yangu Yamebarikiwa.
Bwana Yesu, kwa damu yako ya thamani, mchana wa leo na ukabidhi mikononi mwako, Juma lijalo na likabidhi mikononi mwako, likawe juma la baraka kwangu, likawe juma la uzima kwangu, kwa jina la Yesu, likawe juma la amani, la furaha, la baraka, kwa jina la Yesu, Juma lijalo likawe juma la kukuona, katika jina la Yesu, ninakataa kila kazi ya shetani kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maisha yangu Yamebarikiwa.
Maisha yangu ni ya ushindi.
Maisha yangu Ni ya ushindi.
Maisha yangu ni ya kukuona wewe.
Maisha yangu Ni ya kukuona wewe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Niko juu.
Niko juu.
Niko juu.
Niko juu.
Wala si chini.
Wala si chini.
Mimi ni kichwa.
Mimi ni kichwa.
Wala si mkia.
Wala si mkia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nitabarikiwa.
Nikabarikiwa.
Niwapo mjini.
Niwapo mjini.
Na mashambani.
Na mashambani.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hebu piga tena makofi mengi kwa Bwana. Amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu katika mchana wa leo. Neema ya Mungu izidi kuwa juu yenu. Baraka za Bwana zidi kuwa juu yenu. Mumuone Bwana katika kila jambo ambalo mtakuwa mkifanya, na twende kwa amani ya Bwana.